Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Juzi katika darsa yetu ya as-salatu al-maqbula tulieleza unajisi, zile najisi tulizozieleza. Tumefika najisi ya 9 ambaye ni lahm al-khinzir, nyama ya nguruwe. Leo tuko katika najisi ya 10 ambaye ni al-maita, maiti. Maiti tunayependelea hapa ni yule mnyama ambao kwamba asili yake analiwa, lakini kwa kukufa yule mnyama akiwa hajachinjwa kwa kichinjio ya sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi inavyohitajia, huyo ikawa ni maiti, nyama yake sharia inatuambia ni najas. Pamoja na uharamu wake ya kufaa kukuliwa, hufai kukula kwa kuwa imekufa pasina kuchinjwa, ama imechinjwa kwa namna ambayo kwamba sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala ikubali, kama pengine imenyongwa ndio ikakufa na kivinginevyo. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, idha dubigha al-ihabu faqad tahura, pindi itakapodabighiwa ngozi, ile ngozi itakuwa ni yenye kutahirika. Yani ngozi ya mnyama ambao kwamba asili yake alikuwa analiwa lakini akafa bila kuchinjwa, ile ngozi yake sharia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema una uwezo wa kuitumia. Kwa kutumia kwake ni kutahirisha, kutahirisha kwake ni kuidhabighi, yani kuiondoa ile fadhalat, kuweza kuikausha kama kupaka chumvi vile, ama wengine wakawa ni wenye kukaruza karuza kwa jinsi ambayo kwamba zamani ilikuwa wanatumia watu kwa kujinufaisha nayo kabla hizi mattress hazikupatikana. Wayustathna min dhalik, lakini katika maiti pia nayo ziko zingine ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitoa akasema sio maiti yote ni najis, sio maiti yote hufai kukula. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kuwa ziko maiti ambazo kwamba zikawa ni yenye kutolewa, kama mfano maitatu samaki, maiti ya samaki, waljaradi, na nzige, wa maitatul adami, na maiti ya mwanadamu. Mwanadamu hafai kuliwa, lakini pia maiti yake pia nayo sio najisi. Ati ukigusa maiti ya mwanadamu itabidi uweze ukajiosha pale ambapo kwamba mkono uliodara nayo. Innaha tahira, sababu hizi maiti yote ni tahara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kuwa uhilla lana maitatan, tumehalalishiwa maiti mbili, wadaman, na damu mbili. Ama almaitatan, ama hizi maiti mbili ni al-samak waljarad, ni samaki na nzige. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnakum fil barri wal bahr, hakika tumeitukuza kwa mwanadamu. Yoyote ambayo kwamba aliyetukuzwa haizi ikawa ni najas. Kwa dalili hiyo mwanadamu hatoingia katika hii unajisi. Yani maiti yoyote ambayo kwamba aliyekufa pasina kuchinjwa, nyama yake kukuliwa hufai, na hata ukirara pia nayo penye umedara nayo ama penye hiyo nyama imekugusa, unaistahiki kuweza kuiosha kwa sababu ni najisi imekugusa. Ima ingine ambayo kwamba yametolewa katika unajisi hiyo, maitatun ma la dama lahu sa'il, ni kila chochote ambacho kwamba imekufa lakini haina damu yenye kuchuruzika, ya hivyo bombwe ambayo kwamba ikikatwa haina damu yenye kutoka kwa wingi. Kadubab, kama inzi, inzi maiti yake sio najas. Wanahali, na nyuki maiti yake si najas. Walqummal, na chawa maiti yake sio najas. Walbaq, na kunguni maiti yake sio najas, na zinginezo ambazo kwamba tunazozijua ambazo ni wanyama wadogo wadogo ambazo hazina damu yenye kutoka kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema idha waqa ad-dubabu fi ina'i ahadikum, pindi inzi itakapoingia katika chombo cha mmoja wenu, falyaghmizhu, aizamishe yule mmoja ambao kwamba chombo yake ama vinywaji vyake imeingiwa na inzi, anafaa kuizamisha ile inzi kullahu yote. Au liyatrahu, au Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema una uwezo wa kuitoa na kutupa, lakini ujue fa inna fi ahadi janahaihi, moja kati ya hizo mbawa zake hiyo ya inzi, daun, kuna ugonjwa, wal akhar, na ile ya pili shifaa, Kuna shifa, yani kuna pozo ya ile ugonjwa ambao kwamba imeambukizwa na mbawa ya pande hiyo. Ima nyingine ambayo kwamba imetolewa katika hizo unajisi, adhmul maita, mfupa ya maiti, wa qarnuha, na pembe yake, wa dhufruha, na kucha yake, wa sha'ruha, na nywele zake, wa rishuha, na mabele ama nywele hizi za ndege ndege, hizo ndio ambayo kwamba zinaitwa rish. Hizi yote ni ile ambayo kwamba imetolewa katika unajisi wake, kwa sababu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallama mfupa kama hii ilikuwa inatumika. Masahaba walikuwa wakiitumia mfupa ikawa ndiyo kichana, walikuwa wakichana na nywele zao. Sababu hizo pia na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih Bukhari juzuu ya kwanza hadithi namba 342, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza utahara ya hizi vitu. Hatuna nafasi ya kuweza kuiweka hiyo hadithi pia nayo hapa. Ya 11, ma qutia min hayawanin wa hiya hayy, kiungo ambao kwamba imekatwa katika hayawani, yule hayawani akawe mnyama ambao kwamba ako hai, imekatwa kiungo fulani, lahu hukmu maitatihi, hiyo kiungo pia nayo iko na hukmu ya maiti yake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, bila alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma qutia min bahimatin wa hiya hayya fahuwa maitatun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa ma qutia, sehemu yoyote ambayo kwamba imekatwa kutokamana na mnyama na yule mnyama angali hai, fahuwa maitatuhu, hiyo ni sawasawa na maiti ya yule mnyama. Ima ya 12, suru sibai, ni makombo ya wanyama ambao kwamba ni asibai, yaani wanyama wa msituni. Wadawab, na wanyama ambao kwamba ni wenye kuinteract na watu, lakini allati la yukalu lahmuha, wanyama ambao kwamba wanaingiliana na watu lakini hawaliwi nyama zao. Hizi pia nayo makombo yao yale ambao kwamba wamekunywa wakaibakisha, hiyo pia nayo hukumu yake ni najas. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lamma suila anil ma yakunu fi falatin, pale alipoulizwa kutokamana na maji ambayo kwamba iko katika sehemu ya nchi kavu, sehemu ambayo kwamba iko wazi hivi, minal ardhi, kutokamana na ardhi, wayanubuhu sibaa, wanyama wanaitembelea sehemu kama pale, wanakunywa maji kama yale, wadawab, na hawa wanyama ambazo kwamba wana interact na watu pia nayo wanakuja wakawa ni wenye kukunywa maji kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema, idha kana almau qullatain, ikiwa hiyo maji ni mingi, lam yahmil alkhabath, hiyo maji hayatakuwa ni yenye kunajisika, kwa kuwa hayo maji ni najas. Na qullatain insha Allah tutakuja kuieleza katika bab alwudu, wakati ambapo kwamba tutaingia katika milango ya kutawadha. Hii makombo ya wanyama kama haya, sehemu pengine umepeana punda yako maji kama yale ambayo kwamba punda umepeana, punda imekunywa ikabakisha yale ambayo kwamba yamebakisha. Punda ni mnyama tunayetumia, lakini hatufai kukula nyama yake. Chenye ambayo kwamba punda kama yule anayebakisha, hukumu yake pia nayo itakuwa ni najas, hiyo maji hutofaa kuyatumia. Ama alhirra, ama paka, fasuruha tahiru, makombo yake yale ambayo kwamba paka imebakisha, hiyo itakuwa ni tahara. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha laysat binajasin, hii makombo ya paka sio najas, sababu innaha min atawafina alaikum, paka saa zote mko na yeye, nyinyi muna interact, muna share vitu mingi, wanaweza wakakula katika vyombo vyenu, wanaweza wakalala pamoja na nyinyi, sababu ya interact mingi ambayo kwamba nyinyi mliokuwa nayo na yule paka, haitokuwa ni yenye kutahirisha chochote ambacho kwamba paka yule imegusa. Ima ya 13, lahmu ma la yukalu lahmuhu, nyama ya mnyama ambayo kwamba hailiwi nyama yake, min alhayawan, kutokamana na mnyama ambazo kwamba huanga tuna interact nayo ama hatu interact nayo, nyama yao pia nayo ni najas, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyosema Anas, anasema kwa kuwa asabna min lahmi alhumri, tulipata nyama ya punda, hizi punda za kinyumbani, yoma Khaybar, siku ya vita ya Khaybar, Fanada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza akasema, inna Allaha wa rasuluhu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, yanhakum, wanawakatazieni nyinyi, an luhumil humur, munakatazwa, mtume na Mungu wake wanawakataza nyinyi kutokamana na nyama ya punda. Fa innaha rijisun, hiyo nyama yake ni rijis, ni uchafu, au najisun, ama ni najisi yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni wenye kukataza masahaba wasiwe ni wenye kuitumia hiyo nyama ya punda kwa kuwa ni najas, na chochote ambacho kwamba nyama ya punda imegusa itakuwa pia nayo ni najas. Pale paliyoguswa na nyama ya punda itakuwa ni lazima mtu aweze kuiosha sehemu kama pale. Na katika hadithi nyingine ambayo kwamba iliyopokewa Salama bin Akwa anasema, qal lamma amsa al-yawm alladhi futihat alaykum fihi Khaybar, ilipokuwa jioni siku ambayo kwamba iliyofatahiwa Khaybar, katika vita vya Khaybar, anasema auqadu niranan, masahaba waliwasha moto mingi sana, kathira, tena mingi sana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ma hadha an-nar ala ayi shay'in tuqidun, nini hii moto na sababu gani nyinyi mnaiasha hizi moto? Qal, masahaba wakamwambia, qalu, masahaba wakamwambia, ala lahmin, tunawasha kwa sababu ya nyama. Qala ala ayu lahmin, kwa sababu ya nyama gani tena? Ala lahmil humuril insiya, tunawasha hizi moto kwa sababu ya kuchoma zile nyama za punda za hizi manyumbani nyumbani ambazo kwamba watu wanazitumia. Faqal Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ahriquha, chomeni hizo nyama, waksiruha, na vyombo ambazo kwamba mmeitumia kupika na hizo nyama muivunje vunje. Faqala rajulun, mtu mmoja katika sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, awa nuhriquha, tuichome, wanughsiluha, na tuioshe hizi vyombo badala ya kuivunja vunja. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, au dhak, hivyo pia naye mutaweza kuyafanya hizo. Hizi ni najisa ambazo kwamba ni muttafaqun alaiha, ulama wamekubaliana kwa kukuja istidlali zake ya saraha ya waziwazi ambazo kwamba yenye kujulikana. Lakini ziko najisa ambazo kwamba mukhtalifun fihi, ulama wametofautiana juu ya unajisi wake. Kama mfano damu ambayo kwamba inatoka katika mwili wa mwanadamu. Enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wana majeraha, zile majeraha zikawa zinatoka damu mingi, pamoja na hayo walikuwa wakiendelea kuswali. Kama Umar pale ambapo kwamba yeye alidungwa akiwa yeye anaswalisha, aliendelea na ile swala yake pamoja na ya kuwa damu inatoka. Ikhtilaf ilikuja sababu haikupatikana nasi ambayo iko waziwazi ya kuweza kuisema kwa kuwa damu ni najas, ndio ulama wametofautiana. Walqai, na matapishi, walqai na usa, walqaihu na matapishi, walqai usa pia nayo ulama wametofautiana, wengine wanasema ni najas na wengine wanasema la, sio najas. Walqaihu na matapishi, wasadid na ile maji maji ambayo kwamba yenye kutoka katika kidonda, walkhamr na pombe pia nayo, walifrazat na maji ambazo kwamba inayopatikana upande ya wakina mama baada ya kupata ada yake, siko maji ambazo kwamba baadaye ikawa ni yenye kufuata kwa muda siku kadhaa. Hizo maji pia nazo ulama wameielezea kuwa wengine wanasema kwa kuwa ni najas, wengine pia nayo wakanasema la, haikupatikana najis ambayo kwamba iko wazi wazi. Lakini pamoja na hayo ni wajib kwetu sisi ku anakta ashaka bil yaqin, kuikata shaka kutokamana na yaqin. Ni vyema hizi pia nazo ambazo kwamba ulama wameitofautiana juu ya unajisi wake, wewe uichukulie kana kwamba ni najisi kwako, ili kuweza kuondoshea na ushaka yoyote isiwe ni yenye kubaki kwako wewe, uwe ni mwenye kukaa wakati yote safi. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla. Katika darsa ambayo kwamba itakayekuja tutakuja kusoma kaifa Tutaharu najasat, hizi najisi ambazo kwamba tumezitaja tukasema ni najisi, tutakuja kuieleza kuwa vipi mtu atakuwa ni mwenye kutahirika na hizi utahara wake, mtu atatahirika namna gani? Ni kuosha tu, mujarrad ya kuosha, ama iko namna ambayo kwamba inahitajika mtu kuweza kujitahirisha nayo, sababu najisi ziko mingi, zimegawanyika vigawanyo vingi. Insha Allah tutakuja kuyaeleza hayo. Wallahu almusta'an ala ma tasifun. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.